Kukosa kuwa makini wakati wa kupanda na kuwa na uvumilivu wakati unapopanda mbegu, lakini pia unapoisubiria ikue, ni sababu nyingine sana ambayo inaweza ikafanya usije ukafanikiwa. Ukisoma kwenye kitabu cha Zakaria mlango wa 4 na mstari wa 10, maandiko yanasema ya kwamba usiudharau mwanzo mdogo. Kila chochote ambacho unaona kimefanikiwa kwa maisha ya mtu kilianza chini. Huwa tunasema kwamba kaburi tu ndio huwa inaanza juu, lakini chochote huwa kinaanza chini. Mara nyingi unaweza ukaona ukianza jambo ukawa unapata changamoto, pamoja na kweli jambo ni ndogo ama umelianza katika level ya chini, lakini ukikosa kuwa na uvumilivu na ukawa makini wakati wa kupanda ama wakati wa kuanzisha jambo lolote, ujue kwamba mafanikio yanaweza yakakosa kutokea kwenye lile jambo ambalo unalifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ghorofa ambayo unaiona imepambwa vizuri, imepakwa rangi, kama kwenye msingi wake ama kwenye mwanzo wake pale watu watakuwa makini, ujue kwamba kuna uwezekano mkubwa sana ile ghorofa wakaja kuibomoa ama yenyewe ikaanguka. Sijui kama naeleweka. Sasa hapa tunaongelea kuhusiana wakati wa kupanda ama wakati wa mwanzo. Uvumilivu unahitajika, lakini pia umakinifu unahitajika. Nataka tuangalie maandiko katika kitabu cha Mathayo mlango wa 13 na mstari wa 25. Maandiko yasema ya kwamba mpanzi akaenda akapanda mbegu yake nzuri, lakini ulipofika usiku akaja andui akapanda magugu. Kuna kitu ambacho nataka ukione hapa. Huyu mpanzi alitia bidii katika kupanda, lakini hakuwa mwangalifu wakati ule ambapo alipopanda mbegu yake. Yaani alikosa kuwa na uangalifu baada ya kuwa amepanda. Akaja adui akapanda magugu. Sasa maandiko anasema hivi, yani maandiko anasema hivi, Yesu anaulizwa swali na mitume wake, huyu ambaye aliyepanda magungu, je, twende tuyang'oe yale magungu? Yesu akasema hapana, msije mkang'oa magungu, kwa maana magungu yanafanana sana na ngano. Kwa hivyo yule ambaye aliyepanda alihakikisha kitu ya kwanza amepanda magungu ambao yanafanana ngano, ili kwamba kama mkulima akija atake kung'oa yale magungu ayaondoshe kwa ngano, ikuwa haiwezekani, maana hawezi akatofautisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini pia jambo la pili, wakati ule yale magungu yalipopandwa katika ile shamba, magungu hayakukosa kumea kwa sababu ni magungu. Magungu hayakukosa kumea kwa sababu kulikuwa na ngano, yalimea. Ndio maana Solomoni anasema linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, kwa maana ndipo zitokazo chemichemi za uzima. Katika moyo wa mtu ama moyo wa mtu unakuanga ni shamba la kupanda vitu ili vichupuke. Ile hasira uko nayo, ule unyonge uko nao, ule umaskini ama utajiri uko nao, huo moyo wa upendo ambao uko nao, ujue kwamba umepandwa katika moyo wako. Ni mbegu ambayo imepandwa katika moyo wako. Sasa unaweza ukaja wewe mwenyewe ukataka kupanda upendo ndani ya moyo wako, lakini mwingine akaja akapanda hasira ndani ya moyo wako. Na si eti kwamba moyo wako au utakataa kupandwa hasira, hautakataa. Wewe ndio unafaa kukataza yule ambaye anayepanda, wewe ndio unafaa kuzuia. Ndio maana kuna umuhimu wa kujua kwamba wakati wa kupanda ni nini ambacho kinachopandwa katika moyo wako, maana moyo wako ni shamba la kupanda. Mara nyingi huwa tunasema kwamba ukipanda usichokijua Ni bila shaka utavuna usichokifahamu. Ni vizuri ukajua ni nini ambacho kinapandwa katika moyo wako. Sasa ukiangalia kwenye kitabu cha Zaburi mlango wa kwanza na mstari wa kwanza, maandiko yasema heri mtu yule asiyokwenda katika watu wabaya. Lakini huko mbele kidogo maandiko yasema ya kwamba maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji. Kabla huyu mtu hajakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, kwanza alikwepa watu walio na mashauri mabaya. Alikwepa watu ambao wangepanda mbegu mbaya katika moyo wake. Alihakikisha kwamba wakati wa kupandwa kama mti, maana kwenye Biblia watu wanafananishwa kama mti. Ukiangalia kwenye kitabu cha Zaburi hicho tumesoma, mtu anafananishwa na mti. Ndio maana utaona kwamba Nebukadneza alipoota ndoto, aliota akiona mti ukiwa umekatwa. Kwa hivyo kwenye Biblia mtu anafananishwa na mti. Na wakati wa kupandwa, wakati wa kufanya chochote, wakati wa mtoto kukuzwa akiwa mdogo akawa mtu mkubwa, huwa inadetermine sana kwamba huyu mtu atakuja kuwa mtu wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kabla hatujafika kule, nataka turudi hapa kwa mbegu. Maana tunaongelea kuhusiana na uangalifu na kuwa makini wakati wa kupanda, lakini pia wakati wa kukuza. Sasa mbegu kabla haijatoa mti huwa inapitia katika michakato tofauti. Kitu ya kwanza, hiyo mbegu lazima uifunike na mchanga, lazima ingie katika mchanga. That is point number one. Lakini pia mbegu ni ndogo, lakini mwisho wa siku ukiipanda, ukiweka ndani ya mchanga, ile mbegu mwisho wa siku inakuja kuwa mti mkubwa. Lakini kabla haijakuwa mti mkubwa, hii mbegu kwanza iliingia ndani ya mchanga, na ilipoingia ndani ya mchanga, namba 2 ikaoza, na namba 3 baada ya kuwa imeoza ikaanza kuchipua mti. Sasa kule kuchipua mti kwa mbegu haina tofauti sana na mama anayezaa. Mama akizaa utaona kwamba mtoto analia, lakini akilia hivyo hivyo ndio mama anaambiwa apush ama amtoe yule mtoto, kwa sababu yule mtoto akiendelea kukaa ndani ya tumbo sio mazingira sahihi kwake, maana amefikia wakati wa kutoka. That is number one. Lakini pia number two, ili atokee katika ulimwengu mwingine lazima alazimishwe kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kule kuudharau mwanzo ama kukosa kuwa mvumilivu ama kuwa makini wakati wa mwanzo ama wakati ule ambapo unapochipuka, wakati ule ambapo mtoto anapokuwa anakomaa, ni sababu nyingine ambayo inaweza ikafanya mtu asije akafanikiwa. Wakati wako wa kuzaliwa, wakati wako wa kulelewa, ni nini ambacho kimetokea hapa katikati? Maana hicho kinaweza kikadetermine mafanikio yako ama kikafanya ama kikawa ndio sababu kwa nini bado haujafanikiwa. Hiyo ni sababu nyingine. Sababu nyingine ambayo inafanya mtu asije akafanikiwa ni kukosa kibali kwa Bwana. Unajua mtu anaweza akawa na kibali mbele ya watu, lakini akakosa kibali kwa Mungu. Kwa mfano ukiangalia mtu kama Sauli kwenye Biblia, maandiko yanasema kwamba Mungu akasema kwa nini anamwambia Sauli Mungu ya kwamba anamwambia Samueli kwamba kwa nini unamlilia Sauli wakati ule mimi nimemkataa? Na ukumbuke kwamba Sauli aliendelea kuwa mfalme wa Israeli. Ina maana kwamba alikuwa na kibali kwa watu, lakini kwa Mungu huku kwa Mungu amemkataa. Kwa hivyo ukikataliwa na Mungu ama ukiwa huna kibali kwa Mungu, inakuanga ni swala la muda tu. Wanadamu wanao watakuja kukataa na mwisho wa siku utakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Esther ilibidi akaenda kutafuta kibali kwa mfalme, maana alienda akafunga na kuomba. Alikuwa ni mtu ambaye aliwezi kwenda mbele ya mfalme, lakini baada ya kuwa amefunga na kuomba akapata kibali, akaenda mbele ya mfalme, mfalme akamkubali. Bwana Bwana Yesu asifiwe sana.